Ati ametoka kuchukua cheki ya pesa nyingi.
Cheki ya kazi gani?
Labda muulize Dashini. Vipi? Amekunyang'anya tonge mdomoni nini?
Hapana. Ila usiniache ukiwa unaenda kumpaa.
Mshamu, usipende kula vya wanaume wenzako.
Shikamoo mama.
Marahaba. Nenda kavua uniform, kuna nguo nimekuwekea kitandani.
Mama, leo nina homework. Sasa nikifanya homework bila uniform huwa nakosa zote.
Kwa nini?
Kwa sababu nitakuwa sina akili ya shuleni tena.
Nenda kavua uje kula chakula. Ukianza kufanya homework utavaa tena.
Sawa.
Mnataka kuiba nini niwapatie? Tunamtaka Titilayo. Muni mwenzenu hayupo.
Anti, sisi wauni ni wasomi wenzie.
Chuo chenu kinafundisha ulevi kweli, mmehitimu vizuri sana. Hata Titilayo ameletea cheti chenye ufaulu mzuri sana.
Acha majungu. Tunakutegemea. Sasa ukiwa hivi. Sio.
Anti, kashfa hizo.
Mnajidai wasomi. Hamjui ulevi ni kashfa katika masomo yenu?
Hatukujia hayo. Tumemfuata Titilayo. Bwanake yuko hapo nyuma anamsubiri.
Tokeni hapa walevi pori nyie. Karibu ndani.
Kwa jinsi wanavyoonekana marafiki zake, ni haki yako kumfukuza.
Anayatambua maisha kwa baba yake. Sijui kilichomkengeusha. Urembo, umri, ulimbukeni au ndio kuwa wa kisasa.
Ni kuto kujitambua. Ameharibu maisha yake. Muda ukifika ni majuto tu. Ndugu yangu, nimerudi tena kuomba ushauri, msaada wako. Mpaka sasa sijajua ni biashara gani nifanye. Na huyu bwana imekuwa ndio fimbo yake ya kunilaumu.
Biashara za sasa sio za kukurupuka. Ukifanya biashara za kawaida inakuwa ya kawaida, hivyo utashindwa kama kawaida. Tunahitaji muda wa kuona ni biashara gani ya kufanya, wapi na kwa mtaji wa kiasi gani. Ila kwa sasa akili haina fikira. Unisamehe.
Natalia, umefanyaje hapa?
Hapa nilitumbuliwa jipu.
Jamani, pole mwanangu.
Asante.
Na huyu mtoto ni wa kwako?
Hapana, ni wa jirani yangu. Unajua tena ukiwa huna kazi, kila mtu anahitaji msaada.
Nilijua wa kwako.
Nakwenda.
Haya. Hawa vijana wamenisikitisha sana. Tusipokuwa makini, sijui taifa litakuwa na watu aina gani. Maana vijana wengi wamejiingiza kwenye tabia chafu chafu chafu.
Mimi mama, sitaki kuwa kijana, sitaki kuitwa mchafu.
Natalia, wewe ni mtoto mzuri. Ukiwa kijana utaitwa msafi. Sawa?
Haya, si tunarudia hapa.
Asante.
Mkuu. Habari za kutwa. Ndio bosi. Bosi, nitakutumia mbuzi wane kwa ajili ya sikukuu.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana. Lakini sikukuu ipi?
Ah, bosi. Hujui kwamba kila ukiwa na pesa kila siku sikukuu?
Je, wazee wa mjini mimi nitaweza wapi bwana?
Wanakuja kupitia simu yako muda wote kuanzia sasa.
Basi sawa, mimi nawasubiri. Maana teknolojia imetuzidi sasa. Hata wanyama wanapita hewani.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Sawa kabisa.
Lakini kazi zinaenda sawa sawa. Maana ni vibaya kusherekea wakati utumishi wetu unaenda hovyo hovyo.
Kazi safi, safi tu. Haina wasiwasi. Safi kabisa.
Maana mimi sherehe bwana kwangu ni kazi nzuri. Hapo nikimla mbuzi anateremka barabara.
Sawa bosi. Asante.
Rafiki yako bwege sana. Anaogopa mademu kiasi hiki?
Utajuaje Jessica? Labda jogoo apande mtungi. Na nafasi hii ningeipata mimi.
Kwa nini upokee simu?
Nilikuwa naosha vyombo.
Nipatie shilingi 5,000.
Nisitolee wapi?
Wewe ni mwanaume aina gani ambaye unapenda kupokea tu? Kutoa hutaki. Hapa nipo sina hata mboni, nahitaji nauli.
Sina hata senti moja.
Unaongea na nani kwenye simu? Unanikimbia eh? Nimekufanikishia mambo yako, sasa unaniona mimi ganda la ndizi, si ndio?
Nimepatwa na mikosi Shebe.
Mikosi? Mikosi au ujinga wako? Sikiliza wewe. Unaweza ukawa na degree lakini usiweze kila kitu au usijue kila kitu. Na mimi sizitaki hizo degree mbili maana nitakuwa mjinga zaidi yako. Aya, sikiliza, kusanya hivyo vyombo vyako weka ndani afu tunaondoka wote sasa hivi.
Nyie ndo mgambo wenyewe.
Na nyie ndo watuhumiwa kifo cha Gumbo.
Ndio.
Amecheza nao sasa wamemtia vidole machoni. Nendeni chumba cha pili.
Kama unakataa hujaiba, hicho kipigo cha mbwa mwizi ni cha nini?
Sema kweli, unajua wananchi wana hasira kali na wewe.
Jamani, mgonjwa wenu yuko hai. Tulichokifanya tumeshampatia huduma ya kwanza, ila kwa hali iliyokuja nayo tunafaa tumpe referral kwenda hospitali ya wilaya kwa ajili ya matibabu zaidi, haswa vipimo.
Asante. Asante Mungu. Asante daktari.
Unaona na mimi bwegi sio? Eh?
Hapana Shebe.
Kwa hiyo hela zangu mimi ndo zimesababisha mapenzi basi, si ndio?
Hamna Shebe.
Sasa leo utanijua mimi ni nani. Nataka pesa zangu. Yaani mimi nakupa pesa afu unachengesha, unachengesha nini? Ina maana mapenzi hautaki tena. Au ndio umepata kazi, si ndio?
Shebe sijapata.
Pata kazi sasa unabadilika. Eh?
Hapana, sijapata.
Okay, nigee pesa zangu. Huo uliziweka benki, ziwe kwenye sijui Tigo Pesa. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu.
Shebe nisikilize basi, naomba nipe nafasi kidogo nikwambie.
Sikiliza. Aya, niambie.
Pesa nilipeleka kwa bosi na ninavyoona nimeshatapeliwa.
Umetapeliwa?
Ndiyo Shebe.
Hizo ulizotapeliwa ni za kwako. Yaani mimi sijawahi kutapeliwa. Nataka pesa zangu.
Shebe unaniua.
Nipe pesa zangu. Nipe pesa zangu.
Unajua mimi natafuta pesa kwa tabu sana unajua. Hivyo unajua mimi nafanya kazi gani mpaka kupata hizo hela?
Najua kama wewe unauza dawa za kulevya.
Nasikia vibaya sana kupigwa na wenzangu.
Wenzako kina nani?
Hapana,
Mlifanya nini?
wananishirikisha kazi tufanye. Sasa hawataki kunilipa pesa zangu, eti wanadai aliowatuma bado hajawalipa. Na mimi sikubali, wananidhulumu.
Subiri tumejaa.
Sina muda wa kusubiri. Gumbo tumempata. Mwenyezi Mungu amemnusuru na mauti. Tunashukuru pamoja kwa mapenzi yake. Atakufa kwa siku zake.
Mama Minza, tusubiri nje tumhoji vizuri ukijana.
Sogea hivi. Wenzako akina nani?
Hapana,
Tunataka tukusaidie ujue.
ni Janja na Mnyepe.
Sasa sisi hatukufahamu. Wewe ni wa kijiji gani?
Hicho cha pili, ila muda mwingi nipo mjini.
Kesi yako ni kubwa sana, sisi tunaijua. Sasa tutakusaidia utoroke, usirudi kijijini, uende mjini na ikiwezekana Arusha. Sawa?
Wewe Minza. Wewe Gumbo si ndo bwanako? Inakuwaje leo anatoka na tunda? Au ndio kitu kizuri kula na nduguyo? Mmeshindwa kuvumiliana mpaka mnataka kumuua. Haya, ondokeni. Wahalifu wenu tunawashughulikia.
Habari za kazi?
Nzuri, karibu.
Mzee Mkali yupo?
Una appointment naye?
Sina. Ila mwambie Jessica.
Kuna nini Alice?
Bosi, kingine tena.
Nani tena?
Anaitwa Jessica. Vipi? Kimeo?